Bwana, karibu kunako Ramso Sport, na leo nataka kuzungumzia soka la hapa Bongo Tanzania, na hususani tunafahamu kwamba tunaelekea katika dabi ya Kariakoo na wazungumzia watani wa jadi miongoni mwa klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuangalie kile ambacho Jean Baleke anachokifanya kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba Jean Baleke alisajiliwa katika dirisha dogo la msimu huu katika kunako NBC ya hapa nchini Tanzania, lakini mpaka sasa hivi ameweza kufunga hatriki mbili. Hatriki ya kwanza aliweza kuifunga kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, naizungumzia NBC, ambako ilikutana Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar, na Jean Baleke ndiyo aliamua matokeo ya goli 3 kwa mtungo, na goli zote alikuwa akiziweka yeye kimiani. Lakini pia ukiingia kunako FA Cup unaona kwamba Jean Baleke aliweza kuifunga EF goli 3 kwa mtungo, na this time around kwa mara nyingine tena katika kunako ligi kuu ya NBC Jean Baleke huyo huyo ameamua tena kuifunga EF goli 2 kwa mtungo, na goli zote hizo zimetoka kunako mguu wake. Basi naweza nikasema kwa sasa hivi kunako klabu kubwa ya Simba Sports Club wameweza kupata mshambuliaji ambaye alikuwa akitafutwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya tukio kama analolifanya kwa sasa hivi pale kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tukielekea kunako klabu ya Young Africans kuna mshambuliaji bora ambaye aliwahi kuchuana na mchezaji mwingine kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia George Mpole kwa msimu uliopita kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora, lakini mwisho wa siku George Mpole aliibuka kidedea kwa kuweza kufikisha magoli 16 na kuweza kuchukua kiatu hicho cha ufungaji bora. Na mshambuliaji huyo kutokea pale Young Africans namzungumzia Fiston Kalala Mayele, raia kutokea nchini Congo, ambaye this time naye ndio mshambuliaji anayeongoza kwa magoli mpaka sasa hivi ana magoli takriban 16 ama 15 katika kibindo chake, na anatarajiwa kuwa mfungaji bora mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia wanaomfuata hapo nyuma yake wana magoli 10, 9 na kuendelea. Lakini Jean Baleke ni mchezaji ambaye ametokea kumpa changamoto Fiston Kalala Mayele, na this time around watu wengi tunatarajia kuona tarehe 16 itakapoweza kufika. Na Jean Baleke ameweza kutuma salamu kwa Young Africans, lakini pia kwa mshambuliaji ambaye pia ni ndugu yake, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, kuweza kuweka kibindoni takriban mechi mbili, ana mabao 5, na hii imemwonyesha dhahiri kwamba ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya vitu vikubwa. Na ukiangalia mpaka sasa hivi Jean Baleke ni mchezaji ambaye ametokea TP Mazembe, amekuja Simba kwa mkopo na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Kama Simba wanaweza kuweza kuwafuata TP Mazembe na kuongea nao vizuri, kisha hapo kuweza kukabidhiwa Jean Baleke kuwa mchezaji wao wa moja kwa moja, basi msimu unaokuja unaweza ukawa ni msimu mzuri kwa Simba Sports Club, lakini pia unaweza ukawa ni msimu mbaya kwa miongoni mwa timu zitakazokuwa ligi kuu, kwa sababu ukiangalia umri wa Jean Baleke ni mchezaji mdogo sana ambaye umri wake bado anastahili kufanya makubwa zaidi. Lakini mshambuliaji ambaye ndo alikuwa kinara msimu, ambaye ndo kinara msimu huu, lakini pia aliyekuwa akipizana na George Mpole, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele, ukiangalia umri wake na kiwango chake unaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Jean Baleke ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira, na anapokuwa na zaidi ya mabeki wawili ama watatu ana uwezo wa kufanya lolote na kuweza kupata goli. Lakini pia ni shot off target, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga na kuweza kulenga lango na kuleta madhara, aidha kama sio goli basi kuleta madhara katika lango hilo. Na wengi tumeona michezo ambayo aliwahi kuicheza Jean Baleke, ameweza kuonyesha ukubwa mkubwa sana. Lakini pia vile vile Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye naweza nikasema ana uwezo kama wa Fiston, ana uwezo kama wa mchezaji Jean Baleke. Tofauti yake yeye na Jean Baleke ni kwamba Jean Baleke ni mchezaji ambaye ana umri mdogo sana, lakini pia ni mchezaji ambaye huwa anajitoa sana katika kuishambulia goli. Na ukimwangalia Fiston Kalala Mayele umri wake ni umekwenda, pengine naweza nikasema msimu unaofuata pengine kama ataendelea kubaki Young Africans, anaweza asifanye vizuri, ama pia anaweza akafanya vizuri, lakini tukayaona makubwa zaidi kati yake yeye na Fiston Kalala Mayele pamoja na Jean Baleke. Upande wangu mimi naona dabi hii kubwa ya wana wa Kariakoo, namzungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africans, itakuwa ni dabi kubwa miongoni mwa wachezaji mafuadi wakubwa hawa wawili. Yule atakayeweza kuonyesha ubora zaidi basi anaweza kumfanya mwenzake akawa na hofu kubwa kwa upande wake. Tuweze kuisubiria kwa hamu, kwa sababu tumeshaona Jean Baleke ameshaweza kutuma salamu kwa Fiston Kalala Mayele kwa ubora wake na namna ambavyo anaweza kushambulia nyavu, lakini pia uwezo wa Fiston Kalala Mayele tumeshauona namna anavyofanya na namna ambavyo ana uwezo wa kuweza kulishambulia nyavu. Ila tarehe 16, siku ya Jumapili ndio itakuwa tarehe ama siku ya kuweza kuwapa nafasi na kuangalia mmoja mmoja kwenye uwezo wake binafsi kwa kile ambacho atakachoweza kukifanya. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Ramso Sports. Kikubwa ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers, usisahau kubonyeza neno subscribers liloko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu.